Nimekuwa Kamukunji kwa miaka 15 and if I've been doing business well, lakini kutoka hii mwaka tuliambiwa container kulipia kutoka China tutakuwa tukilipa 3.2 million, na wakati tulikuwa tunalipa hata hiyo 2.5, mzigo bado ilikuwa inatusumbua kuuza.
Na kusema ukweli, hiyo 700 wakiongezea ati container sasa tukue tuna clear na 3.2, hatutakuwa tukitengeneza hata faida hata gani, kwa sababu hiyo hata ukiuza hauna profit. Ukiongezea bei kwa mizigo yako, watu hata hii bei iko ya chini hawawezi, hawanunui. So sijui vile tuta survive. Si tungeomba serikali ama wale wanahusika kwa hii maneno watuangalie tafadhali, wasiongeze hiyo 700.
Sisi tunaomba serikali itusikize. Juu sasa tumekuwa tumefinyika sana kibiashara, biashara zimekuwa chini sana. Ile mzigo hata tulikuwa tunaleta zamani unauza na miezi 3, siku hizi ukileta hiyo mzigo unaiuza karibu na miezi 6, miezi 7 na haishi. Sasa unajikuta zile expenses ulikuwa nazo hata wakati ulikuwa unauza hiyo mzigo na miezi 3, bado expenses hizo zimekuwa juu. Sasa juu hiyo mzigo imeenda karibu mwaka moja, miezi 7, miezi 8, karibu mwaka mzima.
Tumehangaika pakubwa, hata kulipa hiyo 2500 has been, I mean 2.5 million has been a big problem to us. Sasa tukiongezewa tena hii 700,000 ni kumaanisha maduka mingi tunaenda kufunga na kwenda nyumbani, kwa sababu vifaa vyetu kama hivi ambavyo tunavi import kutoka nje, for example kama hii machine tunauzanga na 20,000, ukiongeza I mean, custom duty with about 30% ni kumaanisha on top of 20,000 naenda kuongeza 30% the cost of this mixer. Watu hawataweza kununua, makanisa zitaenda kufunga, na hata wale watu wanavaanga masuti wataanza kuvaa vitambara.
Na tulituma pendekezo letu ya kupunguza bei ya kuleta mzigo ya CBM na majibu tuliyopewa haijatupendeza, na tungetaka serikali ichukue hatua ingine, waone kama wanaweza tengeneza hiyo maneno. Vile tulikaa chini nao tukaongea, tukajadiliana, wajaribu watupunguzie bei, at least wafanye biashara waendelee kupata kitu, nayo serikali ipate kuchukua kodi yake.